Nataka kushiriki na wewe mambo manne ambayo ukianza kuyafanyia kazi nina garantii ya kwamba utaanza kupungua kitambi kwa haraka sana. Na badala ya kukurushia haya mambo manne kama askari anayekushurutisha nini cha kufanya, ninataka tuwe kwenye ukurasa mmoja. Ninataka uelewe kwa nini mambo haya manne ni muhimu na kwa nini yanatenda kazi. Kufanya hivyo nitakupeleka kwenye chanzo kabisa cha kitambi. Tunaanzia wapi kutengeneza kitambi? Okay? Hili ni la muhimu sana kwa sababu ni kwenye chanzo halisi ndipo pana suluhisho halisi la tatizo lolote, sio? Na kwa mtu ambaye hatumii pombe, tatizo la kitambi huwa linaanza na sukari. Namaanisha nini kwanza kwa sukari? Namaanisha mambo mawili. Cha kwanza ni sukari yoyote ile ya nyongeza, sukari ambayo sio ya asili. Sukari ya asili ni ile ambayo ipo kwenye matunda kwa mfano. Lakini sukari ambayo inawekwa kwenye soda, biscuits, pipi, vitu vyote vya sukari ikiwemo sukari unayoweka kwenye chai, hiyo ni sukari ya kuongeza. Hiyo ndo maana ya kwanza ya sukari inayoimaanisha. Maana ya pili ya sukari ambayo ni muhimu sana kuifahamu na watu wengi hawafahamu ni kwamba vyakula vyote vya wanga tunavyovitumia, wali, ugali, miogo, viazi, bidhaa za ngano, vyakula vyote vya wanga ni sukari. Ndivyo vilivyo. Vyakula vyote vya wanga jinsi vilivyoundwa ni minyororo ya sukari iliyoungamanishwa hivi. Kwa hiyo baada ya mmeng'enyo kwenye tumbo na utumbo wako, vyakula vya wanga hufyonzwa kwenye damu yako kama sukari. Na baada ya kuelewana namaanisha nini ninaposema sukari, tuone sukari inatuletaje kwenye kitambi. Iko hivi, tunapokuwa tumekula, mmeng'enyo unafanyika. Baada ya hapo kuna ufyonzwaji wa hiyo sukari unafanyika kutoka kwenye utumbo mdogo kwenda kwenye damu na kutoka kwenye damu kwenda kwenye sehemu tofauti za mwili kwa ajili ya matumizi. Sasa kwa kawaida kile ambacho tunakula huwa kinazidi mahitaji ya papo kwa papo ya mwili. Hiyo ni kawaida kabisa. Na hilo linapaswa lishughulikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kama kuna kitu hatukitaki ni cha hatari sana kuwa nacho, ni sukari iliyozidi kwenye damu. Kwa watu wenye tatizo la kisukari, tunapoona vitu kama kutokuona vizuri, kuhisi ganzi, kutokupona vidonda, haya ni miongoni mwa matatizo yanayosababishwa na wingi wa sukari kwenye damu. Kwa hiyo kuzidi kwa sukari kwenye damu ni tatizo kubwa tu ambalo haliwezi likabakia hivyo, lazima lishughulikiwe. Na namna ambavyo hii sukari iliyozidi inashughulikiwa ni kuihifadhi. Hii hifadhi ya sukari inaitwa glycogen. Ipo hifadhi ya sukari inayokaa kwenye ini na iko hifadhi ya sukari inayokaa kwenye misuli ya mwili. Hiyo ya kwenye misuli sio mada yetu leo. Tunataka kuizungumzia hii ambayo inakaa kwenye ini. Kwa hiyo glycogen inakaa pale. Kwa bahati mbaya sana, mfuko unaohifadhi glycogen kwenye ini ni mdogo sana. Kiuhalisia ni gramu chache sana za glycogen zinakaa kwenye ini. Kwa hiyo sukari inayozidi hicho kiasi cha glycogen kitakachohifadhiwa inabidi itafutiwe suluhisho lingine, kwa sababu hatutaki ibaki kwenye damu. Na ili suluhisho lingine ni kuibadilisha hiyo sukari kuwa mafuta. Kwa hiyo ini linaanza kuhifadhi mafuta. Hii ndio tatizo ambalo linaitwa fat liver, kwamba ini lina mafuta. Na hii akiba ya sukari pamoja na mafuta, iwapo yatakuwa kwa kiasi kidogo kwenye ini, sio tatizo kubwa kwa lenyewe mwanzoni. Kwa nini? Kwa sababu hii akiba ina lengo ya kwamba ije itumike wakati ambapo mtu hatumii chakula. Kiuhalisia iko hivi, sisi ndio tuna muda tunashinda bila kula chakula, lakini mwili unakula mara zote. Tunaposhinda bila kula kutoka kwenye mlo mmoja mpaka mlo mwingine, hayo masaa yanayopita katikati, mwili unatumia hiyo akiba ya sukari ambayo ipo kwenye ini, hiyo glycogen. Okay? Sasa shida inatokea hapa. Iwapo huo muda hautopatikana kutosha kuruhusu sukari hii ya kwenye ini itumike, na kabla huo muda hujapita, basi sukari nyingine imefanikiwa kuingia kwa chochote kile ambacho tunakula. Maana yake hii akiba haitumiki, na kwa hiyo tunaanza kutengeneza zaidi mafuta zaidi, na haya mafuta yanapozidi kwenye ini ndio yanaanza kuvujia kwenye viungo vingine vilivyopo kwenye eneo la tumbo. Hapo ni ini lenyewe, tumbo pamoja na utumbo. Haya mafuta yanaitwa visceral fat. Kimsingi ndio kitambi. Kwa hiyo kwa muktasari ni kutoka kwenye sukari Kwa sababu sukari hatutaki izidi kwenye damu, inabadilishwa na kuhifadhiwa kama glycogen kwenye ini. Kwa sababu nafasi ya kuhifadhi glycogen ni ndogo, sukari inayozidi inabidi ibadilishwe kama mafuta, na nafasi ya mafuta kwenye ini inapozidi, ndio mafuta yanaanza kwenda kwenye sehemu zote ambazo zimezunguka eneo lako la tumbo. Hapo ndio tunakuwa tumetengeneza kitambi. Kwa hiyo tatizo la kitambi sio tatizo la muonekano kama ambavyo wengi wanafikiri. Tatizo la kitambi kiuhalisia ni tatizo la ini. Hiki nilichokieleza ndio sababu kuna watu wanakwambia, daktari, mimi uzito wangu ni wa kawaida tu, sina tatizo la uzito mkubwa, lakini nina kitambi. Kimsingi ndio tatizo linaanza. Mafuta yamezidi kwenye ini na ini linaanza kutoa haya mafuta kuzunguka viungo vingine vya eneo la tumbo, na ndio tatizo linapoanzia. Na hata kwa mtu mwenye tatizo la uzito mkubwa, wengi watakubaliana na mimi ya kwamba kitambi huwa ndo sehemu ya mwisho mafuta kuondoka. Mtu anaweza kapungua sehemu zingine, lakini anakwambia kitambi bado anapambana nacho, ni kwa sababu ndio tatizo lilipoanzia. Kwa hiyo itachukua muda mpaka hii hifadhi ya mafuta ipungue sana kuja kuisha hapo ambapo tatizo lilianzia. Haya mafuta yanayorundikana sasa kwenye eneo la tumbo yanapozidi, ndio mwili unaanza kuyapeleka kwenye maeneo tofauti tofauti sasa mengine, ndio tunapata manyama uzembe kwenye sehemu tofauti tofauti. Sasa mafuta hayo ambayo mara nyingi yanakaa chini ya ngozi tunaita subcutaneous fat. Kwa hiyo ndio mtu anakuwa sasa anajiona kwamba nina manyama uzembe kwenye mwili wangu kwa ujumla, lakini story imeanzia kwenye kuzidi kwa mafuta kwenye ini, fat liver, na imeleta hivyo. Hapo mwanzo nimesema ya kwamba kwa mtu ambaye hatumii pombe tatizo linaanza na sukari kama hivyo nilivyoeleza. Kwa mtu ambaye anatumia pombe, zaidi ya hicho ambacho nimekieleza kuhusiana na sukari ni kwamba pombe, kabla ya kuizungumzia pombe niizungumzie ini. Moja ya kazi ya muhimu ya ini unayopaswa kuifahamu ni kwamba ini lina kazi ya kuvunjavunja mafuta na kuyafanya hayo mafuta yapatikane kama chanzo cha nishati ndani ya mwili, yatumike. Sawa sawa. Huo mchakato unaitwa beta oxidation. Pombe inachokifanya inaharibu seli za ini, na kwa hiyo ini linashindwa kufanya kazi yake hii ya kuvunjavunja mafuta na kuyafanya yatumike ndani ya mwili. Hii kazi inaposhindwa ndani ya ini, ini linaanza kuhifadhi hayo mafuta badala ya kuyavunjavunja na kuyafanya yatumike. Kwa hiyo ini linaanza kuhifadhi mafuta, mafuta haya yanapozidi yanavujia kwenye viungo vingine vya eneo la tumbo. Tunarudi kwenye stori ile ile ya kitambi. Hiyo ndio ilivyo kwa upande wa pombe. Sasa unaweza kufanya nini? Kitu cha kwanza unachohitaji kufanya ni kuacha kabisa kabisa sukari ya nyongeza. Nafikiri mpaka hatua hii sihitaji kujitetea kwa nini unahitaji kuacha sukari ya nyongeza. Ni kwa sababu unatakiwa kufahamu kwenye mwili wetu kuna vyanzo viwili vikuu vya nishati, sukari na mafuta. Mwili hauanzi kutumia chanzo cha pili cha nishati, yani mafuta, mpaka chanzo cha kwanza kinapokuwa kimeisha au hakipo. Kwa hiyo kumbuka tuna ile hifadhi ya sukari kwenye ini, glycogen. Kama utatumia sukari nyingine ya nyongeza, maana yake unaendelea tu kuongeza sukari, na kwa hiyo mwili utaendelea kujiendesha kwa kutumia sukari, hautogusa mafuta. Hii ni bahati mbaya kwa watu wengi sana ambao wanapenda vitu vya sukari. Hawagusi hata mafuta, yani sahau kuhusu kuchoma mafuta wakati sukari ipo. Kwa hiyo unataka ile hifadhi ya sukari kwenye ini iishe, na njia bora ya kufanya hivyo ni kujiepusha na sukari ya nyongeza. Na jambo la pili ni kuanza kufanya mfungo wa vipindi, jambo ambalo nimelifafanua kwa kina sana katika video hii hapa juu, au inaweza ikawa mwishoni mwa video hii utaitazama. Nimefafanua jinsi ambavyo unaweza kutumia mfungo kwa ajili ya kurahisisha uchomaji wa mafuta ndani ya mwili na kuondoa kitambi. Kama uhitaji kufanya mfungo, mbadala ni kujisajili kwenye program za diet unazozifahamu. Lengo ni kurahisisha uchomaji wa mafuta ndani ya mwili. Jambo la tatu, anza kutembea angalau lisali moja mpaka masaa mawili kila siku, na ikiwezekana haya matembezi uyafanye katika maumbile, kwenye nature, miti, msitu, milima, bustani. Hizo ndo sehemu nzuri kutembea. Zaidi ya kukusaidia kuchoma ile akiba ya sukari na mafuta ndani ya mwili, matembezi haya yanalenga kudhibiti kiwango cha stress, msongo Wa mawazo. Hatutaki stress. Stress ina mchango wake katika kutengeneza kitambi. Sitaki kwenda kwa kina hapo, lakini kifupi ni kwamba msongo sugu wa mawazo, chronic stress, huchochea utengenezaji wa sukari ndani ya mwili. Mchakato unaitwa gluconeogenesis, utengenezaji wa sukari kwenye damu, na hatuitaki sukari kwa sababu ambazo tayari mpaka sasa tunazifahamu. Kwa hiyo utaki stress, na njia bora ya kushughulika na hilo ni kufanya hayo matembezi ambayo yatakuwa yana faida ya kuchoma hiyo akiba ya sukari na mafuta, lakini pia inakusaidia kurelax. Na ndio maana nimesema kutembea na sio kukimbia au aina nyingine ya mazoezi au kwenda gym, ni kwa sababu kwa mtu ambaye hajazoea kufanya mazoezi, akifikiria tu kukimbia au kwenda gym au kufanya mazoezi mengine, tayari inatengeneza stress kwenye akili. Kwa hiyo mtu anakuwa anafanya kitu ambacho tayari kinaweka mzigo wa stress tayari, lakini kutembea ni jambo la asili, kwa hiyo halitotengeneza hiyo stress. Ndio maana napendekeza kutembea angalau lisali moja au mawili kwa siku. Mazoezi mengine unaweza kuyafanya kama wewe tayari ni mfanyaji wa mazoezi wa kawaida. Jambo la nne ambalo siwezi kulisisitiza zaidi ni kupata usingizi wa kutosha. Masaa 8 kila siku unapaswa kulala, kwa sababu kama kuna kitu kinaweka mzigo mkubwa wa stress kwenye akili ni ukosefu wa usingizi wa kutosha. Kwa hiyo unahitaji kulala. Kwa hiyo kwa muktasari, achana kabisa na sukari ya nyongeza, anza kutumia mfungo wa vipindi au anza kufanya diet. Jambo la tatu ni kuanza kutembea angalau lisali moja au mawili kwa siku, ikiwezekana utembee katika nature. Na jambo la nne ni kuweka kipaumbele kwenye kupata usingizi wa kutosha. Haya mambo manne ukianza kuyafanyia kazi utaona matokeo ambayo yatakustaajabisha. Kama video hii imekusaidia, usisahau kubonyeza like ili mwingine aweze kuiona, lakini vile vile kama una swali usisahau kuuliza hapo kwenye comment, nitakujibu. Asante.